Mama wa taifa letu la Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika utalii huu wenye hadhi umefungua kwa kuleta ajira kwa jamii na taifa kwa jumla, Tanzania bara na visiwani. Kwa pamoja tumenufaika kupitia utalii huu wenye hadhi hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono wewe na wasaidizi wako, washauri wenye busara na hekima katika taifa letu kwa kazi kubwa nzuri ulioifanya na kuendelea kuvitangaza vivutio vya kitalii ndani ya nchi na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Cha kwanza, nawaomba wanasiasa wote na Watanzania wote kwa ujumla, moja, tuwe na kila sababu ya kumtia moyo kiongozi wa nchi katika utendaji wake wa kazi anazozifanya. Maana yangu ni kwamba nchi hii wakati rais anaipokea, narudia maneno, kulikuwa kuna miradi mikubwa mingi ambayo imeanzishwa na mtangulizi wake ambayo ni Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa mapenzi ya Allah, rais amefanya yote na akapita kiwango kile ambacho tulikukusudia sisi, yawezekana asingeweza kufika.
Kwa hivyo tushukuru kwamba kwa Tanzania utalii wenye hadhi unapaswa kuungwa mkono na yoyote bila kujali amesema nani, ila kuzingatia limesemwa lipi. Hii ndio dini ambayo inamwelekeza mtu, kwa sababu kinachotusababisha tuhitilafiane, tunataka kuona amesema nani, lakini kanuni inayotakiwa amesema nini, haijalishi ni wa kiume ni wa kike, tuzingatie amesema nini, isiwe amesema nani.